Usichokiamini ni kwamba tunaye mwamuzi professional kabisa. Sijajua kama ana beji ya FIFA, ana beji ya CAF, ana beji ya TFF, lakini ni refari gani ambaye wewe kwako ni mfano wako, unasema ni role model, kwamba ukimtizama yule pale, yule mimi napenda anavyofanya, iwe Tanzania ama iwe duniani, yoyote tu?
Duniani na mkubali sana Paul Tierney wa Uingereza. Hiyo sijui ni Mwingereza sijui mimi, lakini namkubali kwa sababu Paul Tierney.
Nani? Paul Tierney.
Kwa sababu kwanza yuko serious. Ni mara chache unakuta anabishana na wachezaji, lakini so far so good, ni refa mzuri sana na anajua kung'amua matokeo. Kwa hapa Tanzania Kayoko.
Kayoko Ertugrul. Kwa nini Kayoko?
Kwa sababu Kayoko anajua kucheza na pressure kuliko wengine. Na hata tukiwa mazoezini unaweza ukamjokes yeye akachukulia masiara yamepita. Lakini wapo wengine unaweza ukamjokes hata kama ameflash, lakini baadaye akwambia, anakufuata akwambia bwana mdogo wangu ulichofanya sio kweli.
Kuzungumza naye tuambie yale mambo machache ambayo ameyashuhudia mpaka sasa duru tatu kwenye NBC Premier League, namna ambavyo watu wamekuwa wakilalamika marefari wanapuyanga sehemu moja ama nyingine. Mimi ni Isike Fred, nyuma kamera ipo Baraka, lakini hapa tupo kwa udhamini mkubwa kabisa wa Gwala Beti. Gwala Beti wanasema kwamba wao ndio kampuni pekee ya kizalendo ambayo inakupa fursa ya kutengeneza fedha ukiwa bure kabisa. Gwala Beti ndio kampuni pekee ya kubeti na kupa mtaji wa shilingi 500 ili uweze kutengeneza jamvi lako na kutengeneza fedha mpaka shilingi milioni 200 katika jackpot. Hashtag Gwala Beti, beti mpaka kieleweke. www.gwalabeti.co.tz. Mwamuzi, kwanza tuanze jina lako referee.
Kwa majina naitwa James Emmanuel.
Wewe ni mwamuzi umeniambia, na nataka uniambie ni mwamuzi tu umejipa jina tu mwamuzi, ama kweli una elimu ama una mafunzo ya referee?
Na mafunzo ya urefari, lakini pia nafanya mazoezi na marefari hao wanaochezesha ligi mbalimbali. Japokuwa mimi bado sijapangiwa, sijafanya mtihani na pia bado niko chini ya miaka 18.
Urefari unaupenda tu au kuna watu wamekulazimisha bwana wewe kuwa referee?
Hapana, sijalazimishwa na sijafosiwa, nimeupenda mwenyewe na nimechagua kuwa refari kwa sababu
Kuingia kwenye kiwanda ambacho watu wengi wanakilalamikia kwenye maamuzi, wewe haikupi hofu hata kidogo?
hainipi hofu, kwa sababu anapokulalamikia hakulalamiki kwa kukubomoa, anakulalamikia kukujenga kwamba leo umekosea hapa, unajua kabisa leo nimekosea hapa, nimelaumiwa kiasi hiki, lakini nikifanya hivi naweza kutumia kosa hili naweza likanipa beji, aidha nikachezesha nikafikia kuchezesha mpaka kombe la dunia, kwa sababu kosa hili ambalo nimekosea limenijenga.
Nataka uniambie kuna matukio haya nayataja. Tukio la Ngao ya Jamii, Inonga Baka dhidi ya Sure Boy, na watu wakaamini kwamba ilitakiwa iwe kadi nyekundu, kama sio kadi nyekundu basi baada ile kamati masaa 72 labda ingetoa adhabu.
Ndio.
Mchezo mwingine ni wa Yanga dhidi ya Coastal Union, Mtenje ambaye alinyosha mguu kwenye kumfanyia faulu ambayo inasemekana ilikuwa ina athari kwa mchezaji wa Yanga, namzungumza Yannick Bangala. Na hayo ni matukio ambayo yamekuwa yakinyoshwa sana mikono na matukio mengine mazito. Kwako wewe unaamini watu wako sahihi wanaposema matukio yale yalitakiwa mwamuzi atoe adhabu kubwa zaidi ya ile?
Ya, ni sahihi kwa sababu ni makosa ambayo hata kwenye sheria amesema kwamba kuna serious dangerous play. Ile serious ni kumaanisha kwamba nimedhamiria bwana huyu mimi naenda kumtia teke la kichwa, atajua mwenyewe augulie wapi. Lakini pia nitoe rai kwa wachezaji, jamani, hawa wanatafuta, sio kwamba wewe unatafuta peke yako kwamba useme nimuumize fulani nipate sifa. No, hawa wanatafuta kwa ajili ya kulisha familia zao. Mwangalie nani sasa hivi mwangalie ni nani yule mchezaji wa polisi.
Polisi Tanzania unamzungumza ambaye ana majeraha ya mguu sasa hivi, ambaye alipata ajali akiwa na Polisi Tanzania kutoka mazoezini.
Yeah.
Gerard Mdamu unazungumza.
Ndio. Yule pale sasa hivi anahangaika na biashara nyingine. Ni uzuri kwamba alikuwa na biashara pembeni, lakini angekuwa hana biashara sasa pembeni, sasa hivi tungemsikia anaomba msaada. Lakini wachezaji tunatakiwa tulindane uwanjani pia hiyo. Lakini pia sometimes marefari tuwe Tuwe makini kwa sababu inatokea watu wana pressure mchezo ile. Kwa mimi nilivyoelewa na taaluma niliyosomea, kwa namna nilivyoelewa, kosa lile lile ambalo yani Kibangala amefanya na
Amefanyiwa na mchezaji wa Coast Mtenje.
baada ya kufanyiwa akafanya na Sure Boy alivyofanya, ni namna fulani mwamuzi aliamua kwamba kwa vile ameshafanya ngoja ni balance. Na pia kubalance si kuzuri, kwa sababu unaweza ikatokea labda tukio lile limetokea ukaacha likatokea jingine, mwisho siku unaweza ikakupotezea kazi yako majumla.
Wanasema mechi za Simba na Yanga zina pressure. Yaani Simba akicheza na Yanga pressure, Simba akicheza na timu A pressure, Simba Yanga akicheza na timu B pressure. Yaani kweli nyinyi waamuzi mechi za Simba zio za wenyewe kwa wenyewe Simba na Yanga au na timu nyingine zinawafanya mwe kwenye shinikizo kubwa namna hiyo. Wewe ambaye umesomea uamuzi unaona hicho kitu?
Kusema na timu ndogo hapana, lakini yani kusema na timu ndogo, unajua sometimes hawa Simba na Yanga wamezoea kwamba kila kitu, hata faulo kafanywa mpinzani, kila kitu refa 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 refa, what hawawezi ku maintain pressure. Lakini hivyo yani namna hiyo inakuja kumbomoa refari kifikra kwamba hii kacheza alafu nikipuliza utasikia wewe refa wewe, mwisho wa siku unaanza kupigwa na chupa ya maji. Maana vile vifuniko vina athari, wengi tunajua vina athari, vinaweza vikamuumiza mtu ukamharibia malengo yake ya baadaye. Pia pressure inakuja kutokea kwenye Simba na Yanga kwamba shabiki huyu anataka matokeo, huyu anataka matokeo, wengi wamekuja na matokeo mfukoni. Kwa hiyo shida inapokuja ni kwamba ukipuliza faulo, si unajua kuna zile janja janja za wachezaji, zile janja janja za wachezaji zinazofanywa kila saa. Sometimes inaweza ikawa faulo, sometimes haiwi faulo. Kwa hiyo isipokuwa faulo inatokea bahati mbaya huko, kwa sababu kwa namna tulivyoelekezwa ni kwamba mita 10, ili mradi hata mpira ukihamishwa uwe una uwezo wa kufika mita 10. Sasa unaweza labda kaguswa kidogo kajiangusha na wewe ukapuliza ukaongezewa pressure ya mchezo, yani kwamba refa nini, what imetokea nini?
Wanasema Lomalisa alipiga mpira nje mechi na Azam, Bernard Morrison haikuwa penalty. Wewe ungekuwa mwamuzi siku ile. Penalty sio penalty Morrison ile.
Ile ni janja janja kusema kweli, ile kwa namna yani pale vyovyote ingekuwa pale, kosa si la Arajiga, kosa ni yani pale kwa marefari wote hawana makosa, kwa sababu Morrison alijua kucheza na refari kwamba ageukie upande ulipo goli, alafu atajua lazima refa atapewa mgongo. Nakumbuka ilikuwa mechi ya UEFA ya Man City.
Man City na Madrid au
No, Club Brugge.
na Club Brugge ya Ubelgiji.
Ile mechi Sterling alikuwa shampa mwamuzi mgongo. Kwa hiyo akapiga chini, si unajua beki ameshaweka mguu kwa mbali, akapiga chini akaanguka, mwamuzi akafunika. Na kulikuwa na VAR, lakini hakwenda kuangalia kwenye VAR. Inatokea kwamba mwamuzi unapopewa mgongo, hatujui kakusukuma kweli, ukiacha lawama, ukiweka lawama. Kwa hiyo tunashindwa, yani sometimes wa mashabiki tupunguze pressure. Na shabiki kama shabiki, na washauri mashabiki, msiwe mnakuja na matokeo uwanjani. Mpira una matokeo matatu, kwa hiyo tegemea matokeo tokeo moja katika hilo, usio unabeba matokeo mawili au moja. Hiyo inaweza kukuzidishia pressure, mwisho wa siku ukafa na pressure.
Kuna VAR siku zinataka tukuache ukaendelea na mazoezi yako kuelekea kwenye masuala ya referee. Kuna VAR imekuja, kuna goal technology imekuja dunia nzima. Na dunia nzima ya mpira naamini kwamba marefari ndo kansa. Yaani mpira kuna wakati unapoteza maana yake kwa kupita nyinyi marefari. Imekuja VAR na goal technology na mambo mengi yamekuja, lakini bado dunia ya mpira haijawa salama. Una neno gani hapa kwa dunia ya mpira na kwa nyinyi waamuzi wa mpira dunia nzima, ili angalau football ionekane imekaa sawa sawa?
Kwa kweli Kwa kweli football haiwezi kukaa sawa sawa, kwa sababu football yani kama kutenda dhambi kuna kuongoza, kwa sababu uongo ni kutenda dhambi. Kwa hiyo kama kuongoza mpira unaongoza, kwa sababu unakuta mchezaji hajaguswa anaenda chini. Sawa, unaenda kucheki kwenye, kwa sababu VAR inakataa magoli mengi, na VAR imekuja kusaidia asilimia let's say 60 kupunguza lawama. Imekuja kusaidia, japo nayo wanaotumia nao pia wanakosea, lakini so far so good. Tushukuru kwamba wenzetu wamegundua VAR, na si naomba soon as possible tuwekewe VAR kidogo, hiyo inasaidia hiyo.
Ni referee gani ambaye wewe kwako ni mfano wako, unasema ni role model, kwamba ukimtizama yule pale, yule mimi napenda anavyofanya, iwe Tanzania ama iwe duniani, yoyote tu?
Duniani na mkubali sana Potini wa Uingereza. Hiyo sijui ni Mwingereza sijui mimi, lakini namkubali kwa sababu Potini.
Nani? Paul Tierney.
Kwa sababu kwanza yuko serious. Ni mara chache unakuta anabishana na wachezaji, lakini so far so good, ni refa mzuri sana na anajua kung'amua matokeo. Kwa hapa Tanzania Kayoko.
Kayoko Ertugrul. Kwa nini Kayoko?
Kwa sababu Kayoko anajua kucheza na pressure kuliko wengine. Na hata tukiwa mazoezini unaweza ukamjokes yeye akachukulia masiara yamepita. Lakini wapo wengine unaweza ukamjokes hata kama ameflash, lakini baadaye akwambia, anakufuata akwambia, bwana mdogo wangu ulichofanya sio kweli. Yaani tukio la hapo hapo hawezi akalisahau, anakuja kukumbushia kesho. Lakini pia ni kwamba sisi wenyewe tunatakiwa tujichunge kwamba yani sina kwa nje labda
Wewe ni shabiki wa timu gani? Aya, tuanzie nje tunamalizia ndani.
kwa nje ni mimi ni Man City.
Kwa nje sio Madrid, sio Barcelona.
Mimi Man City.
Kwa ukipewa mechi ya Man City unaweza kuchezesha kweli? Au ndo mahaba ni wewe?
Kuchezesha kupo.
Hautayumba.
Hamna kuyumba kwa sababu unapenda wanavyocheza basi. Kwamba wanashambulia hivi, wanakaba hivi, wanalinda hivi. Lakini kuchezesha eti kusema kwa mahaba, sio kweli.
Mahaba kidogo. Wanasema eti wanasema waamuzi wanapewaga bahasha. Kweli ya maneno ni ya mtaani tu.
Siamini.
Kwa waamuzi wapagi bahasha.
Basha sasa kama hii mechi tu mwamuzi wakati anapewa 600,000. Sasa we kweli 600,000
Ikija milioni 10.
Kwani usikata, kwani ukata
Milioni 10 kwa 600,000.
inaweza kusababishia kwamba umepewa hiyo milioni 10 lakini kesho kakusumbua, lakini umepewa 600,000 imeisha leo, imeisha leo.
Au sio?
Yeah.
Bwana, huyu ni referee kabisa. Tanzania tuna future kubwa kwenye soka, na mfano wa future hiyo ni vijana wadogo kama hawa chini ya miaka 18. Yupo kwenye kada ya ureferee na anaamini ipo siku atachezesha mashindano makubwa ya kidunia ya World Cup, AFCON, CHAN, lakini pia ana ndoto ya kuwa referee bora kabisa katika nchi yetu ya Tanzania, na kwake Kayoko Ertugrul ndio mfano ama role model ambaye anamtazama sana, lakini pia waamuzi wengine wote anawakubali, na amekataa kata kata kutaja timu anaishabikia katika ardhi ya Tanzania. Tanzania, Tanzania, mama yangu Tanzania, nakupenda sana. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa Gwala Beti. Gwala Beti wanakupa fursa ya kubeti bure kila siku iendayo kwa Mungu. Gwala Beti wanakupa mtaji wa shilingi 500 bure kabisa ili uweze kutekeleza mkeka wako na uweze kushinda mpaka jackpot ya shilingi milioni 200. Gwala Beti, beti mpaka kieleweke, hairuhusiwi chini ya miaka 18. Ni Baraka nyuma kamera, Isike mbele ya maiki.